Unaamkanga tu unakaa hapa nje. Wanaume wenzako sasa wameamkia hata mjengo. Wewe unaamkanga tu unakaa hapo nje. Na ndio hii end month rent ndio anataka kutudai, wewe umekaa tu hapo nje na ndio tumeingia kwa ndoa juzi. Uko sure hii ndoa tutawezana?
Kwa nini tusiwezane ndoa?
Kwa tutawezana aje? Ni wewe unakaanga tu asubuhi ukiamka unakaa mpaka mimi mwenyewe niende hata ujuange nienda miondoko gani ndio nilete pesa hapa hivyo wewe unakaa tu. Sasa hivi wanaume wenzako wameenda, wengine wako kwa mjengo, wengine wanafanya ukulima, wewe uko hapa. Tutasaidiana aje na hii uchumi saa hii?
Rent tutalipa kwanza, natuma hiyo pesa saa hii.
Unatuma pesa saa hii na hata una juzi umefuliza. Si umekuwa na 150 ukafuliza ya dawa ya homa. Saa hii rent unasema utapata wapi? Na unajua tu vile caretaker na mimi hatuenda naye. Ndio nataka tu nikuwe na ugomvi kwa hii plot. Wacha kwanza hata nikae hapa nje. Utaona na niliambia caretaker nisirona niletee landlord. Pesa kidogo.
Kwanza caretaker hayuko.
Hayuko, wewe unajua huyu caretaker bila hayuko na yeye ndio kazi anafanyanga. Sasa hivi utakaona kamekuja polepole kamefika hapa hivi.
Caretaker hayuko kwa plot.
Habari yako madam?
Mbaya. Wewe naye badala ya kuamkia milango zingine kwangu tu ndio naamkia.
Mimi wewe nakudai.
Sinajua unanidai, kwani ni mimi peke yangu hivi leo tunadai?
Eh, wewe umekaa miezi 2 bila kulipa.
Miezi 2 kuna watu wamekaa hata 1 year bado hawajalipa. Wewe miezi 2 peke yake nakupea stress.
Wewe unakuja kunipea excuse kila wakati, si ndio?
Si kukupea excuse, uelewe hata bwana hajapata kazi.
Huyu nani? Huyu nani?
Huyu ndio bwana saa hii.
Ai.
Eh.
Kwani unaokota wapi?
Tena mabwana zangu nawaokota.
Jana ulikuwa na mwingine. Leo kuna mwingine.
Wewe unaanza kuchoma na yule anataka kulipa rent.
Anana ni wa Manchester.
Hey. Caretaker, usijaribu kuchoma tena. Bwana akienda ndio utalipa rent. Ati ni mwingine.
Na sasa mimi nilikulipia aje?
Kwani nikileteleta wanaume wanakuashia nini?
Kwani mimi ni bwanako? Mimi ni bwanako.
Wewe si bwana yangu, lakini unakuja kuchoma mbele yake ndio nini ikue?
Lakini nakudai. Mimi si nimekujia rent.
Najua unanidai. Si ungekuja tu useme hata unanidai, hata atoe. Sasa unasema nimeleta wengine jana. Wewe ulikuwa nikileta.
Asi alipe rent kama nimempata. Wajansi ulimfungia hapo.
Ndio tulikuwa tuna discuss vile atapata hiyo pesa alipe rent.
Mimi nataka rent.
Ndio hata mwezi imeanza unataka tukulipe rent. Si hata ungengoja miezi 5 tucombine at least tulete ikiwa mingi.
Ai. Kama last month huko nilipa.
Last month sikulipa kwa sababu sikupata kazi. Uchumi ni mbaya, kila kitu imepanda na serikali ya sasa. Kama nyanya hata hakuna 10, eh?
Na hii month hutaki kulipa. Hii month hutaki kulipa.
Ndalipa sasa ndio ya pesa. Naona nje imekauka. Nje imekauka sasa hata huwezi uza nyanya. Unapeleka nyanya kwa kibanda inakaushwa na jua inaoza.
Mimi unajua nitafunga hii nyumba.
Sasa ufunge tuende wapi na hii Nairobi? Tuende tukae kwa street.
Si mtaenda kukaa huko kwa vibanda.
Hatuwezi kaa, tunakaa hapa hivi tupatie hata kama 10 days tutafute pesa.
Mimi nawaambia siku 2.
Ati siku mbili, siku mbili kwani tunatafuta kwa imani?
Siku mbili ukiongeza kwa hiyo 10 days. Inakuwa
Mimi
By the way,
12.
niko serious.
nani ana joke?
Inakuwa 12.
Mimi nakuja leo ni lini? Leo ni Jumanne.
Leo ni Jumatatu.
Leo ni Jumanne.
Ehe.
Ijumaa nakujia pesa.
Sasa unakujia pesa tutakuwa tumepata wapi na hakuna kazi?
Mimi acha nimekwambia mwisho.
Eh. Ehe.
Rent mwenyewe akikuja ni mimi anadai.
Kwanza mimi nataka kudeal na landlord. Huyo bwana ndio nataka kudeal na yeye. Mbona unipeange namba ya landlord na wewe?
Nikupea nini?
Niongee na yeye direct.
Unapaswa kuongea na mimi.
No, siongee na wewe, mimi nataka kudeal na landlord.
Unapaswa kuongea na mimi ndio nipeleke grievances mahali yako.
No, nipe namba ya landlord. I want to talk direct to landlord.
Hapana, siwezi kukupatia. Mimi siwezi kukupatia, lakini mimi nakujia rent Ijumaa.
Mimi nataka landlord. Mimi nataka landlord. Nataka landlord.
Nimekuambia nakujia rent Ijumaa.
Mimi kama sipewi namba ya landlord silipi, acha mnifungie nikae kwa nini kwa balcony hapo hivyo, lakini nataka namba ya landlord.
Utajua, wacha Ijumaa ikikuja utajua mimi nani. Ikifika
Hatulipi hata mmetusaidia.
Bana, shilingi 3,000 mnatupigia kelele na tungekuwa kwa 4 bedroom hii Nairobi, singekuwa tumeingia prison.
unajua hiyo 3,000 ni nini?
3,000 najua ni pesa, hata kwa maploti zingine ni pesa ya maji.
Utajua ujui.
Hata
Siko
Wacha Ijumaa ikuje.
umalizie kazi, hata hujamaliza kazi.
Wacha Ijumaa ifike.
Sawa, wacha ifike ukuje tena.
Tutajuana.
Na wewe tu ndio wewe tu bado kijana mdogo. Usisaidie hata nilipe rent shilingi 3,000 tu, wanawake tunaletana na wewe ni mwanaume. Kwani wanaume wenzako wakiamkia kununua magari wewe ulikuwa umelala?
Wewe unasikia wanasema eti umeniokota.
Si kukuokota.
Kwani unawaambianga umeniokota?
Sijasema nimemuokota. Unajua caretaker ananitakanga. Sijasema ameniokota. Ni wewe sasa utafute hiyo pesa tulipe. Uende tutafute kesho, hata kama utaamkia kibarua usanye sanye. Mimi siwezi kuwa na bwana na nihangaike kulipa rent. Kwani hii ndoa yenye niliingia ni mashida tu. Na dambi, usherati bila maendeleo, hiyo ni dambi. Niko na wewe hapa nimekuiba kwa relationship nyingine na kuja tena wewe ni mzigo hapa. Kwani utanisaidia nini kwa hii maisha? Kama ni chakula ni mimi, rent peke yake kulipa umekataa. Wewe mimi nitakufadi namba yako kwa landlord ama caretaker akuja akufukuze. Wewe uende utafute pesa ulipe rent. Kama ulipe rent I better live alone. Nilete wanaume wengine. Utalipa?
Wacha nitaenda alafu caretaker atakulipia rent.
Ati atanilipia rent. Si unaenda hata saa hii, kwani unafikiri mimi nakuhitaji?
Hata nimeenda.
Eh, enda. Enda, hata ndio maana nasemanga hata heri wa baba. Tunanyang'anya kababa kamutu kana kulipia rent kana kuona mara moja kama PE. Lesson ya PE. Hao vijana wa siku hizi.
Anakuja tu anapiga round robin kwa mlango na kitu amevaa kwanza ni jezi. Kwanza hawa wanaume wakuvaa jezi na ndio wamepigwa jana. Alafu tena nataka akuja anipige mimi, yaani nikuwe failure kwa hii plot. Nako yateka nako, kasikuja hapa kwangu. Hata ni
No serious so that plenty money.